Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ametupa kibali kujifunza neno pamoja. Tutaenda kusoma kitabu cha neno letu litatoka katika kitabu cha Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 40. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Tutajifunza kitu hapo ambacho Roho Mtakatifu amekuwa akinisisitiza. Neno la Mungu linasema katika Isaya 8:40, basi Yesu alipokuwa akirudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina yake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12, na alipokuwa akienda makutano walimsonga. Hapa anatuambia kwamba huyu Yairo alimfuata Yesu akimwomba akamponye binti yake ambaye alikuwa ni binti wa pekee, lakini alipokuwa anaenda kumponya makutano walimsonga. Ukisoma mstari wa 43, makutano na mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akagusa pindo na vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kukoma. Hapa tunaona wakati Yesu anaenda, kuna huyu mwanamke pia akajitokeza kabla hajafika kule alikokuwa anaenda, aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, akagusa pindo lake na kutoka kwake damu kukakoma. Na Yesu akasema, ni nani aliyegusa? Basi watu wote walipowarikana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusongasonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona kwamba hawezi kustilika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu ya yeye kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Na hapa tunajifunza kwamba alikuwa katika safari ya kwenda kumponya huyu binti wa Yairo, lakini akakutana na mtu mwingine ambaye yeye alichukua hatua ya imani. Kabla hajafika kule, Yesu hajafika alikokuwa anaenda, huyu binti akamtime, akagusa pindo lake, na alipogusa pindo lake akapokea uponyaji. Tunaona Yesu anaanza sasa kuuliza ni nani, yaani haendelei na safari, anaanza kuuliza ni nani, maana aliona nguvu zimemtoka. Hapo walikuwa wanaelekea kwa Yairo na Yairo alikuwa nao. Tukaendelea kusoma mstari wa 49, alikuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Unaona? Alipokuwa anaendelea na safari kwamba tunakutana akiambiwa kwamba binti yako ameshakufa, usimsumbue mwalimu, usimsumbue mwalimu, binti ameshakufa. Kumbe taarifa zinakuja, binti ameshakufa. Binti ameshakufa tayari. Na watu wanakuja kumwambia usimsumbue tena, hakuna haja, binti ameshakufa. Yaani haiwezekani sasa kwa sababu tayari uhai wake umeondoka. Lakini tunajifunza katika mstari wa 50, lakini Yesu aliposikia hayo akamjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Kitu cha kwanza aliposikia akamwambia usiogope. Kwa hiyo hapa usiogope, kwamba zile taarifa Yesu zimekuja kwamba binti yake amekufa, lakini asiogope. Hatua ya kwanza, asiogope. Lakini akamwambia amini tu, amini tu, amini tu. Narudia, akamwambia hivi, amini tu naye ataponywa. Yaani hapa kuna sentensi tatu ambayo Yesu alitumia. Mtu alikuwa ameshakufa, lakini Yesu anamwambia amini tu naye ataponywa kutoka kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini tu naye ataponywa kutoka kwenye mauti. Mstari wa 51 anasema alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na baba yule mtoto na mamaye, na watu wote waliokuwa wakilia na kumwombolezea akasema, msilie, hakufa huyu bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono akapaza sauti akisema, kijana inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama akaamuru apewe chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajifunza neno la Mungu. Pointi yangu kubwa ipo katika mstari wa 50. Yesu aliposikia ile habari. Ni habari gani umekuwa ukisikia kwenye maisha yako? Ni mazingira gani umekuwa ukiyaona kwenye maisha yako?
Tunapojifunza hili neno kwamba hatua ya kwanza unapokuwa unapata habari, aidha inawezekana ni vitu vimekufa, ni biashara unaona inaelekea kufa, yani ni mazingira hatarishi unayaona katika maisha yako. Ni hatua gani unatakiwa kuchukua? Cha kwanza kabisa alichomwambia Yairo, usiogope. Cha kwanza katika hali hiyo unayopitia, usiogope. Usiogope, usiwe na shaka. Usiogope, usiwe na shaka. Maana anasema kwamba ukiamini, amini tu. Yaani hapa hili neno amini tu nimekuwa nikitafakari nikiwa namuuliza Roho Mtakatifu alikuwa anamaanisha nini kuandika amini tu. Kwamba katika mazingira ambayo unakuwa unayapitia, katika hiyo hali unayopitia, usijiulize ulize itakuwaje. Yairo, Mungu alimwambia, Yesu alimwambia Yairo kwamba amini tu, akimaanisha kwamba kuna wakati Yairo labda angejiuliza itakuwaje, mtu ameshakufa, atafufuka kweli? Itakuwaje? Itakuwaje? Lakini akamwambia amini tu, yani toa mawazo yote, toa sababu zote, toa kujiuliza uliza, wewe amini tu. Amini hata kama ulikuwa huoni njia, wewe amini tu. Na ukishaamini tu, mtoto ataponywa. Hivi ndivyo ambavyo unatakiwa katika hali hiyo unayoipitia. Kuacha kujiuliza uliza, kuacha kujiuliza maswali, kuacha kujiuliza itakuwaje, kuacha kujiuliza mwisho wake itakuwaje. Wewe amini tu. Ondoa hofu, hofu, amini tu. Amini tu. Yaani amini kile ambacho unaona kwamba kinawezekana. Yaani amini tu, acha kujiuliza itakuwaje. Nitapataje wapi hela? Nani atanisaidia? Nani atanishika mkono? Mbona sioni? Mbona watu wote wamenikimbia? Mbona sioni mwelekeo? Mbona sioni njia? Acha kujiuliza uliza. Yaani ondoa moyoni, amini tu. Amini tu. Wewe weka moyoni, amini tu. Amini tu. Narudia, amini tu bila kuangalia sababu zinazokufanya uamini, bila kuangalia mazingira, bila kuangalia chochote. Amini bila kuangalia sababu inayokufanya uamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tulimwona Ibrahimu wakati anaenda kumtoa mwanae mpendwa pekee, alipomwambia aende akamtoe sadaka, hakuangalia hana mtoto mwingine, hakuangalia chochote. Yeye aliamini tu neno la Mungu, akaenda na akaona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine kuna vitu vyetu vinakufa kwa sababu cha kwanza tunapoona vinaenda vimekufa kabisa, au tunapoona mazingira ya hatarishi tunaogopa. Halafu cha pili tunajikuta tunajiuliza maswali, itakuwaje? Hivi Mungu atatengenezaje? Yaani unajaribu kumsaidia Mungu kujiuliza uliza maswali, itakuwaje, itakuwaje? Lakini hiyo sio sababu. Mungu anataka katikati ya ugumu unaopitia umwamini tu. Umwamini tu bila kujiuliza, kwa sababu Mungu hazuiliwi na mazingira. Mungu hana mipaka. Mungu hazuiliwi na mazingira. Kama angekuwa na mipaka, huyu mtoto wa Yairo asingefufuka. Lakini tunaona yule baba baada ya kwanza, hatujaona Biblia ikiandika sehemu yote alipoendelea labda kulalamika au akapiga kelele akalia akafanya nini au akaongea chochote. Miza alipoambiwa amini tu, alinyamaza. Aliondoa maswali moyoni. Aliondoa maswali moyoni akasema ninaye Yesu, acha niende naye. Na alipoenda mtoto akapokea uhai tena. Ni kitu gani unaona kinakufa? Ni kitu gani umeona kimeshindikana? Unajua kwa nini haviendi? Umeomba lakini yani unajiuliza uliza, unaomba lakini baada hapo unaanza kujiuliza, hivi itakuwaje? Itakuwaje? Hivi Mungu atatengenezaje njia? Itakuwaje? Yani unajiuliza maswali, unajaribu kumsaidia Mungu kwamba labda utatumia njia hii, utatumia njia hii, utafanya kitu fulani, utafanya kitu fulani, lakini Mungu hasaidiwi. Mungu anataka uamini wewe tu, uamini tu bila kuangalia mazingira ya aina yoyote. Uamini bila kuangalia chochote. Uamini bila kuangalia chochote. Halafu mwachie yeye nafasi atende vile anavyotaka kutenda. Umwachie nafasi atende vile anavyotaka kutenda. Umwachie nafasi vile anavyojua. Maana uwezo wake unazidi, uwezo wako unaenda, uwezo wako unaenda, uwezo wake unaenda, unazidi vipimo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini unateseka? Unafikiri fikiri sana. Yeye anasema amini tu. Amini nitapata kazi bila kujiuliza utaipataje. Amini nitaolewa bila kujiuliza huyo mume atatokea pande gani, atakuja na sura gani, atakuja na aina. Wewe amini tu, amini tu, amini tu, afu ondoa hofu. Amini tu mume wako atabadilika bila kujiuliza Mungu atambadilishaje.
Kwa sababu kama alimbadilisha Sauli akawa Paulo, bado Mungu ni yule yule. Kwa amini tu. Amini tu Mungu atakutoa katika hiyo hali ya chini. Usijiulize itakuwaje, utapataje hela, utapataje mtaji, utafanyaje. Wewe muamini tu kwamba anaweza na hazuili na mipaka, na uwezo wake ni mkuu, na uwezo wake ni mkubwa, na anachokifanya akiamua kukifanya anakifanya. Wewe muamini tu na mpe nafasi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani hajiulizi maswali. Imani haijiulizi ulizi maswali. Ukiona unasema ninaamini afu unafika sehemu unajiuliza maswali, bado imani yako haijafikia vile viwango Mungu anavyohitaji. Inafika sehemu huoni njia, lakini wewe unamwamini Mungu na wala hujiulizi mimi nitapitaje hapa. Wewe unamwambia Mungu ninajua nitapita. Halafu unaendelea na safari na uone Mungu kama atasema. Mungu sio mwanadamu hatasema uongo. Mungu sio mwanadamu hatasema uongo. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu, hajawahi kusema uongo. Mwamini tu uone kama hatakutendea. Mwamini tu uone kama hatatenda. Mwamini tu uone kama hatatenda. Mwamini tu uone kama hatatenda. Na watu wengi wanaangamia kwa sababu hawana imani. Na imani inatengenezwa kupitia neno la Mungu. Hausomi neno ukajua ni ahadi gani Mungu ameziweka kwenye neno lake. Yaani napoongea na wewe leo, amua kubadilika. Anza kusoma neno la Mungu. Lifanye kama ni chai, chakula. Soma, soma, soma. The more unavyosoma ndivyo imani yako itakua. Imani yako ikikua ndipo Mungu atajifunua. Maana Mungu anahitaji imani yako. Anahitaji uone ukiondoa maswali moyoni, ukiliamini neno lake. Ukiamini neno lake, kwa sababu Yairo aliamini neno aliyopewa na Yesu kwamba mtoto wako atapona. Sasa Mungu alishaweka ahadi zote kwenye neno lake. Hausomi neno, ndio maana imani yako inakuwa ndogo. Unajikuta unaingia kwenye maombi, baada ya hapo unajikuta una maswali tena. Usijiulize maswali, sema neno la Mungu kwa wingi, soma kwa wingi, soma kwa wingi, lisome kwa wingi, likae ndani yako, likae ndani yako, likae ndani yako kwa wingi. Halafu mwendee Mungu uone kama hatatenda. Kwa hiyo badilika kama unataka kumuona Mungu akiintervene kwenye vile vitu ambavyo umekuwa ukimwomba muda mrefu. Acha kuogopa. Liamini neno lake, na hauwezi kuliamini neno lake kama ulisomi. Soma neno la Mungu, soma neno la Mungu na kusisitiza neno la Mungu ni dawa. Na ndio maana unaweza ukajikuta unaweza kuomba lakini neno linakushinda kusoma. Kwa sababu shetani anajua ndiko kuliko na majibu, ndiko kuliko na ushindi, ndiko kuliko na kila kitu. Kwa hiyo anakuzuia kusoma neno kwa sababu anajua ukisoma neno imani yako itakuwa, na imani yako ikikua tayari amekupoteza. Tayari amepoteza. Tayari utaona vitu vikienda vizuri na utamwamini Mungu na utaendelea kumwamini. Kwa hiyo anazuia usisome neno la Mungu. Kwa hiyo jua ile za shetani, ukiona kabisa unashinda siku nzima unalala hujasoma neno, ujue shetani anakuharibia imani, anaharibu imani yako. Kwa hiyo pambana, pambana kusoma neno la Mungu, na kiwango chako cha neno la Mungu ndani yako ndicho kiwango chako cha imani. Kwa hiyo utakavyokuwa na neno la Mungu ndani yako ndipo utaweza kuwa kama Yairo, akaamini, akaenda na Yesu na mtoto wake akapokea uponyaji. Kwa hiyo amini tu jioni ya leo, naanza kusoma neno. Kila utakachokisoma kwenye neno kiamini kwamba hata kupungukia hata kuacha. Hata kupungukia hata kuacha na hatakuwa nawe. Mungu akubariki na kutie nguvu. Ninakupenda, Yesu anakupenda zaidi. Amen.